Kikundi cha M23 ambacho mpaka hivi sasa kimeendelea kuwa tishio kubwa katika taifa la demokrasia ya Kongo, huku likimwacha hoi kiongozi wa taifa hilo Felix Tshisekedi. Wanamgambo hawa wameapa kuingia hadi katika mji mkuu wa Kinshasa, ikiwa ni katika kampeni yao ya kuendeleza kuiteka miji mbalimbali katika taifa hilo la DRC Congo. Kundi hilo la wanamgambo ambalo limekuwa likipigana kwa takribani miongo mitatu hivi sasa na kuto kuweza kupatikana kwa suluhu ya aina yoyote mpaka hivi leo. Kundi hilo la wanamgambo la M23 ambalo limekuwa likipokea misaada ya kisilaha zenye ubobevu wa hali ya juu kutoka katika taifa la Rwanda limekuwa likipigana katika weledi mkubwa, huku likiacha baadhi ya wakazi katika miji mbalimbali nchini DRC Congo kuishi bila makazi na wengi kukimbilia katika kambi za wakimbizi zilizokuwepo karibu na miji hiyo. Hali ya taharuki inaendelea kupamba katika taifa hilo la DRC Congo, huku watu wengi wakiendelea kupata kigugumizi juu ya kile ambacho kimekuwa kikiendelea na kuhusikana na serikali ya DRC Congo kushindwa kabisa kupatanisha mgogoro ambao umekuwa ukiendelea katika taifa hilo. Jeshi hili la M23 ambalo kimsingi chimbuko lake limeanzia katika taifa la Rwanda, na wengi hake ni wale wanajeshi ambao walipigana na kuweza kuwaua Watusi wengi katika vile mauaji ya halaiki ambayo yaliweza kutokea mwaka 1994 mwezi wa pili katika taifa la Rwanda. Haya yalikuwa ni mauaji makubwa kabisa kuwahi kutokea na yalikuwa ni mauaji ya halaiki. Lakini mara baada ya mapigano ya muda mrefu ambayo yalidumu kwa takribani miezi mitatu ambao ni wastani wa siku 100. Kundi hilo la wapiganaji liliweza kukimbilia moja kwa moja katika taifa la DRC Congo na huko kuweza kuweka makazi yao, ambao hivi sasa watu hao wameweza kubadilika na kuunda kikosi kwenye mapigano ambacho kimekuwa kikikosoa serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, huku kikimtaka Rais Felix Tshisekedi kuweza kubadilisha mpango wake wa uongozi, huku akisema umekuwa ni uongozi ambao si mzuri na umekuwa hauwatendei haki Wahutu ambao wamekuwa wakiishi mpakani mwa taifa hilo la DRC Congo. Lakini mpaka hivi sasa kikundi hiko kimeweza kuiteka miji mbalimbali, huku lengo lao kubwa lilikuwa ni kutaka kuuteka kabisa mji mkuu wa DRC Congo ambao ni Kinshasa. Mpaka hivi sasa maeneo mbalimbali yameweza kuwa yapo chini ya udhibiti wa wanamgambo wao wa M23, kundi ambalo limekuwa likihudumu kwa muda mrefu na huku mzizi wake ukiwa unasemekana ni kutokea katika kule nchi ya Rwanda. Japo rais wa Rwanda Paul Kagame ameweza kukanusha vikali kuhusiana na kile kinachoendelea katika taifa hilo la DRC Congo. Kumekuwa kuna mvutano baina ya Kongo pamoja na Rwanda, huku Rwanda ikisema kumekuwa kuna mamluki wengi ambao wapo Kongo wakishinikiza uongozi wa serikali ya Rwanda uweze kutolewa madarakani, ambao ni uongozi wa Rais Paul Kagame. Kagame kwa upande wake amesema hatosita kuendelea kupigana hata kama ataweza kuwekewa vikwazo kwa namna moja ama nyingine, huku akijinadi na kusema hatishiwi kwa vikwazo vyovyote ambavyo vitaweka, kama itamlazimu kupigana basi atapigana. Hali inazidi kuwa tete kwa mataifa ya jirani na mataifa hayo, huku mipakani kukiendelea kuongezwa ulinzi wa hali ya juu, hali inayohofiwa na baadhi ya viongozi wengine kuhusu kutokana na kile kinachoaminika kuweza kuibuka tena kwa vita ya kikanda. Mataifa mbalimbali yameweza kupeleka wanajeshi wake, lakini wengi wameweza kushindwa na kurudi kushindwa kabisa kuleta suluhu katika mgogoro huu ambao umekuwa ukiendelea katika taifa hilo la DRC Congo. Kiongozi wa waasi ambaye wapiganaji wake wameuteka mji wa Goma, mkuu zaidi mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ameapa kuendelea mashambulizi hadi mji mkuu wa Kinshasa. Corneille Nangaa ambaye anaongoza muungano wa makundi ya waasi ambayo yanajumuisha M23 alisema lengo kuu ni kuipindua serikali ya rais wa Kongo. Taarifa hizo ambazo bado hazijathibitishwa zinasema waasi wanaounga mkono na Rwanda kwa sasa wanasonga mbele kuelekea Bukavu, jiji la pili kwa ukubwa katika eneo la mashariki lenye utajiri wa madini, licha ya wito wa kimataifa kuweza kusitisha mapigano hayo. Katika hotuba ya television baada ya kuanguka kwa Goma, Tshisekedi amesema mwitikio wa nguvu na ulioratibiwa ulikuwa ukiendelea ili kutoa tena eneo kutoka katika mikono ya waasi. Tshisekedi alisema, Tunawahakikishia jambo moja, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo haitaruhusu kufedheheshwa ama kupondwa. Tutapigana na tutashinda, alisema katika mazungumzo yake. Mapigano hayo yamewalazimu takribani watu 500,000 kuondoka kwenye makazi yao na kuzidisha hali mbaya ya kibinadamu kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Corneille Nangaa aliwatambulisha waasi hao kama wasimamizi wapya wa Goma, akiwaambia waandishi wa habari kwamba ndio wamekita mizizi katika eneo hilo. Tangu mapigano yalipoongezeka wiki zilizopita, umeme na usambazaji wa maji katika jiji hilo umekatika na chakula kuwa ni kichache. Corneille Nangaa ameendelea kusema, tutaendeleza maandamano ya ukombozi hadi Kinshasa. Wachambuzi wanasema mashambulizi kama haya yasingewezekana kutokana na ukubwa wa nchi. Kinshasa iko umbali wa kilomita 2600, maili 1600. Hata hivyo, ilitokea mwaka 1997 wakati majeshi yanayoungwa mkono na Rwanda yalipomuondoa madarakani kiongozi wa muda mrefu Mobutu Sese Seko. Maoni ya Nangaa yataongeza hasira mjini Kinshasa ambayo imeishutumu nchi jirani ya Rwanda kwa kuwaunga mkono waasi wao na hata kwa kuwa wanajeshi wake na kuwaua wanajeshi wake mjini Goma. Rwanda pia inakabiliwa na upinzani wa kimataifa licha ya kukanusha uungwaji mkono wa moja kwa moja wa kijeshi. M23, kundi kuu la waasi katika muungano huo linaloongozwa na Watusi wa kabila na linasema lilichukua silaha kulinda haki za kundi lao wachache walioko nchini DRC Congo. Rais wa Rwanda Paul Kagame ni Mtusi na anaituhumu serikali ya Congo kuwahifadhi wanamgambo wa Kihutu waliohusika katika mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 nchini Rwanda. Umoja wa Mataifa na Jumuiya ya Kikanda ya Kusini mwa Afrika SADC wanalinda amani mashariki mwa nchi hiyo, lakini walishindwa kuzuia mashambulizi ya waasi. Walinda amani kutoka katika akaunti kadhaa wameuawa katika mzozo huo, huku wanajeshi wa Afrika Kusini wakiathirika zaidi ya 13. Siku ya Jumatano, Kagame alisema Rwanda iko tayari kwa makubaliano ya Afrika Kusini ikiwa itahitajika, kufuatia madai ya Rais Cyril Ramaphosa kwamba wapiganaji wa M23 na vikosi vya Rwanda ndio wanaohusika katika vifo hivyo. Katika taarifa zenye maneno makali kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X, Kagame amemshutumu Ramaphosa kwa kupotosha mazungumzo hao ya faragha. Ikiwa Afrika ya Kusini inataka kuchangia katika suluhisho la amani, hilo ni jambo zuri, lakini Afrika Kusini haina nafasi ya kuchukua jukumu la msuluhishi wa amani au mpatanishi. Na kama Afrika Kusini itapendelea mapambano, Rwanda itashughulikia swala hilo katika muktadha huo siku yoyote, alisema kiongozi huyo. Kurushiana maneno huko kunaashiria kuongezeka kwa mvutano kati ya mataifa hayo mawili ambayo uhusiano wake umekuwa dhaifu kwa miaka kadhaa. Viongozi wa nchi za Afrika kusini mwa Afrika wanatarajiwa kufanya mkutano wa kilele huku Kagame akisema kikao chao cha kikanda sio kikosi cha kulinda amani na hakina nafasi katika hili. Kwa upande mwingine, Tshisekedi ametoa heshima zake kwa wanajeshi wa SADC waliouawa wakipigana pamoja nasi kwa pamoja walinda amani wa Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya na nchi zikiwemo Marekani na China zote zimetoa wito kwa vikosi vya Rwanda kuondoka nchini DRC Congo. Uingereza na Ujerumani ni miongoni mwa nchi wafadhili ambazo zimetishia kuondoa misaada yao kwa Rwanda kufuatia mashambulizi ya kundi la M23. Waziri wa mambo ya nje ya Uingereza David Lammy alisema Jumatano kwamba takribani dola milioni 32 za misaada ya kila mwaka katika nchi mbili ziko hatarini, wakati Ujerumani imefuta mazungumzo ya misaada katika nchi hiyo. Baadhi ya nchi za Umoja wa Ulaya zimekuwa zikitoa taarifa ya kuiwekea vikwazo ama kuweza kusitisha misaada katika taifa la Rwanda, lakini jambo hili limeonekana kutompa shida kabisa rais wa nchi hiyo Paul Kagame. Huyu rais yeye amekuwa akiwaunga mkono wanamgambo hawa wa M23 kwa kile kinachoaminika kwamba ni watu wa kabila lake. Hawa ni baadhi ya Watusi ambao wamekuwa wakiishi katika nchi ya Rwanda, lakini nchi ya Kongo, lakini wamekuwa hawapatiwi mahitaji yao yanayostahili, huku wakiamini kuwa uongozi wa nchi hiyo umekuwa ukiwatendea vibaya Watusi hao wachache ambao Wamekuwa wanaishi katika taifa hilo la DRC Congo, na hii pengine ndio ikawa chocheo ama mzozo mkubwa ambapo kiongozi wa jeshi hili ameamua kupambana na serikali ya DRC Congo, huku wakitaka kuweza kuipindua serikali hiyo ya Rais Felix Tshisekedi. Ikumbukwe hawa ndio waliweza kumuondoa kabisa madarakani rais wa muda mrefu wa eneo la DRC Congo Mobutu Sese Seko kuweza kumtoa madarakani, na pengine ndo hicho anachokitaka kuifanya kwa wakati huu, kuweza tena kumtoa madarakani rais aliyekuwepo hivi sasa, Rais Felix Tshisekedi. Mpango wa DRC Congo kuweza kusitisha mapigano pamoja na kuweza kupata usuluhishi na wanajeshi hao wa kundi la M23 haujaonekana kufua dafu kwa siku za hivi karibuni, huku Umoja wa Mataifa ukiendelea kutoa wito kwa nchi ya Rwanda kuweza kuondoa vikosi vyake katika taifa la DRC Congo. Hizo ndo zinakuwa ni habari za mwisho kutokea hapa. Tuungane wakati mwingine tena katika habari zinazoendelea kule nchini DRC Congo.